Kwa Mkapa, mchezo wa kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mzee wangu ameonekana katika viunga vya Benjamin Mkapa, lakini mavazi yake yanaonyesha ni taswira tofauti. Hii inamaanisha nini?
Inamaanisha ushindi.
Eh?
Leo inamaanisha ushindi, hatoki mtu Mkapa.
Ah, mzee wangu.
Hatoki mtu. Ushai kumwona mtu anakuja kwa Mkapa akatoka? Nimetoka mbali.
Umetoka wapi?
Sumbawanga mimi.
Umetoka Sumbawanga.
Sumbawanga ndugu yangu.
Maandalizi yapoje sasa kwako?
Maandalizi kama unavyoona tumechungulia.
Kinasemaje?
3-0.
3-0.
Kumbuka maneno haya. 3-0. Hatoki mtu kwa Mkapa leo.
Ah. Kwa hiki kichungu pengine na huo ndio maana yake nini sasa?
Yaani hapa nawaita. Kwanza nimetabiri mvua inakuja.
Mvua inanyesha leo.
Leo hii. Naishusha mimi hapa leo hii mvua inanyesha.
Ah.
Kama unabisha ngoja uone, utanikumbuka. Utanikumbuka nimetoka mbali bro.
Umetumia usafiri gani sasa?
Ungo.
Umetumia ungo. Kwa hiyo kikosi kile cha Simba sasa, wachezaji namna ambavyo unaangalia leo hii pengine watakuwa na mechi tofauti kabisa na zile mbili zilizopita.
Hapana. Hapana. Kwanza sisi hatujapigwa mbili. Sisi sio topolo. Sisi ile moja iliingia kwa bahati mbaya. Yaani ile goli moja iliingia kwa nini? Kwa bahati mbaya. Lakini leo hii, nasema leo hii Jumapili ya leo hatoki mtu. Nielewe, usiniangalie kwa mashaka bro. Nielewe. Hatoki nini?
Hatoki mtu.
Kwa Mkapa. Kuna lingine?
Kwa hiyo namna ambavyo maandalizi kwako mwenyewe binafsi umeyafanya na umesema umetoka Sumbawanga hadi hapa. Umetumia namna ambavyo gharama, lakini pia umejitoa kwa klabu yako. Nafasi ipo sasa ya timu yako ya mnyama kwenda robo?
Nafasi ipo.
Nama kundi limekuwa gumu sana ukiliangalia.
Yaani nakwambia nafasi ipo, na maanisha, yaani sibahatishi, na maanisha. Yaani leo tumejiandaa vizuri. Cha kwanza, Simba tumekamilika kila idara. Ukija pale nyuma pale, ukija pale mbele, ukija pale katikati, upande wa kushoto, upande wa kulia, mimi ndio nitakuwa naichezesha hii mechi kutumia kichungu.
Wewe ndio unaichezesha mechi?
Naichezesha mimi. Kila kitu nimeshakimaliza toka nyumbani, nakuja na matokeo nimeyaweka hapa.
Umeweka kwenye chungu.
Yaani nimeweka matokeo hapa.
Kwa hiyo mechi ikiwa inaendelea wewe unaichezesha hapa.
Yaani na control, wewe utaona. Utaona. Sibahatishi. Yaani nafanya vitu kwa umakini wa hali ya juu. Sijawahi kubahatisha kazi yangu. Kazi yangu naijali, naipenda. Simba yangu naipenda. Yaani ngoma ipo hapa. Kwanza mwenyewe unanionaje kwanza? Unanionaje?
Wewe unakuita mganga nani sasa?
Kauchimbe.
Mganga Kauchimbe. Kutoka Sumbawanga.
Ndio kabisa baba.
Kwa hiyo kichungu leo kinaonyesha kwamba Half time ni ngapi ngapi, lakini nani na nani leo anaingia kambani?
3-0. Yaani pale kwanza Chama anaanza. Chama nimemweka kwenye kikundi hata kwenye kihesabu anaanza. Ukija pale mwanangu Kibu D mtoto wa mama kama kawaida azingui. Umeona? Ukija hapa nyuma katikati hapa. Hapa katikati ule mtoto kwanza na balaa zito pale. Yule mgeni yule sio namitaga nani yule? Kuna mgeni hivi. Juzi alikuwa anazingua zingua pale katikati pale.
Oura au?
Oulwa kama nyimbo ya Mario, Oulwa. Unatisha mwanangu, oa wewe. Hatoki mtu kaka. Tusipoteze muda, hatoki mtu.
Kwa Mkapa?
Hatoki mtu.
Maandalizi yamekamilika.
3-0, 3.
Kwa hiyo pengine sasa furaha yako ni kuziona timu nyingine pia za Tanzania zinafanya vizuri.
Cha kwanza mimi si yaani Yanga ile game ya Yanga ile, ile goli la kurudisha mimi ndo nilisababisha.
Wewe ndio ulisababisha.
Lile. Wale jamaa wangeshinda tu. Fyoko fyoko zingeanza ila tu. Kwanza hatoki mtu. Wewe elewa hivyo, hatoki mtu.
Mechi ya Yanga wewe pia uliicheza, mmeicheza mechi ya Yanga.
Tuliicheza, tuliichezesha sisi. Sisi ni watani wa jadi na utani tutauendeleza mwaka huu. Yaani tunauendeleza vibaya. Vibaya. Kaka vibaya.
Maruano yamepanda.
Naomba uniache tu. Naomba niache. Kwanza hapa kuna simu inaita.
Simu inasemaje?
Wakulungwa. Makata wa makatani. Bedwani amepanda hapa. Ndio. Unasema kuisha habari. Majibu amekuja.
Kwamba
zimebadilika goli.
Goli zimekuwa ngapi?
Zimekuwa 6.
Zimekuwa 6 leo. Maana Mwarabu mnacheza naye mnajua. Ni Mwarabu mnacheza naye Esperance.
Mwarabu kwao akija hapa kwetu sisi mchumba tu. Uarabu kwao akija kwetu sisi mchumba.
Huyo Zuchu. Zuchu.
Kwa hiyo
siongei kwa wasiwasi, ukiona nageuka geuka hivi, hamna. Naangalia wabaya wangu wanapita wapi. Maana hapa nipo kwa kuwakinga hapa.
Kwa kuwakinga.
Yani nipo hapa, nipo tayari kwa kila kitu. Nimejiandaa kwa kila idara. Kwa hiyo ondoa hofu, Simba leo tunashinda. Kwa hiyo ndugu yangu wewe kaa vizuri. Mimi sitakukimbia.
Simba leo wasipopata matokeo wakuulize wewe.
Yaani sio niulize. Yaani mimi nakwambia paka nakuja hapa goli zipo.
Paka unakuja hapa.
Yaani tatu zimeongezeka tena, tatu zimekuwa ngapi?
Zimekuwa sita. Kwa hiyo namna ambavyo umeangalia timu zote zinaenda robo finali, Simba na Yanga ligi ya mabingwa.
Hapo kwanza toa hapo. Kuna mmoja mtoe.
Kuna mmoja anatoka.
Hapo unamtoa huyu rangi ya njano huyu, mtoe huyu. Hapo weka rangi hii.
Nyekundu. Kuna alama sifuri lakini.
Baba, hilo sifuri yai kwetu. Ila kwetu sisi leo tunafuzu. Yaani tunafuzu mazima yani. Siongelee unafiki. Labda sijui kwa nini, hapana. Yaani naongelea kuwa Simba inashinda kindakindaki. Baba.
Basi malizia neno moja na mashabiki wa Simba ambao wamekuwa na pressure kubwa sana.
Neno moja. Naambia hivi mgao ni mgawio, mpira mpipilio, mtoto ndio huyo huyo, mpe mtoto akili ya wembo. Mwache umkate. Na umemkata kweli. Basi naomba ndugu zangu wasiwe na shida, mimi ndo ndugu yao. Hivyo tu. Kutoka Sumbawanga nipo hapa nawakilisha, na ndugu zangu mnaniona leo nipo live kwenye media kwa mara ya kwanza. Mganga Kauchimbe, mchimbo wa mchimboni, nipo hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, nikija kuwakilisha chama langu. Kwisha habari. Asante baba. Nielewe, usiniangalie kwa mashaka bro. Nielewe. Atoki nini?
Atoki mtu.
Kwa Mkapa. Kuna lingine?
Kwa hiyo namna ambavyo maandalizi kwako mwenyewe binafsi umeyafanya, na umesema umetoka Sumbawanga hadi hapa, umetumia namna ambavyo gharama, lakini pia umejitoa kwa klabu yako. Nafasi ipo sasa ya timu yako ya mnyama kwenda robo?
Nafasi ipo.
Nama kundi limekuwa gumu sana ukiliangalia.
Yaani nakwambia nafasi ipo, na maanisha, yani sibahatishi, na maanisha. Yaani leo tumejiandaa vizuri. Cha kwanza Simba tumekamilika kila idara. Ukija pale nyuma pale, ukija pale mbele, ukija pale katikati, upande wa kushoto, upande wa kulia, mimi ndio nitakuwa naichezesha hii mechi kutumia kichungu.
Wewe ndio unaichezesha mechi?
Naichezesha mimi. Kila kitu nimeshakimaliza toka nyumbani, nakuja na matokeo nimeyaweka hapa.
Kwenye chungu.
Yaani nimeweka matokeo hapa.
Kwa hiyo mechi ikiwa inaendelea wewe unaichezesha hapa.
Yaani na control, wewe utaona. Utaona. Sibahatishi. Yaani nafanya vitu kwa umakini wa hali ya juu. Sijawahi kubahatisha kazi yangu. Kazi yangu naijali, naipenda. Simba yangu naipenda. Yaani ngoma ipo hapa. Kwanza mwenyewe unanionaje kwanza? Unanionaje?
Wewe unakuita mganga nani sasa?
Kauchimbe.
Mganga Kauchimbe. Kutoka Sumbawanga.
Ndio kabisa baba.
Kwa hiyo kichungu leo kinaonyesha kwamba Half time ni ngapi ngapi, lakini nani na nani leo anaingia kambani?
3-0. Yaani pale kwanza Chama anaanza. Chama nimemweka kwenye kikundi, hata kwenye kihesabu anaanza. Ukija pale mwanangu Kibu D mtoto wa mama kama kawaida azingui. Umeona? Ukija hapa nyuma katikati hapa. Hapa katikati ule mtoto kwanza na balaa zito pale. Yule mgeni yule sio namitaga nani yule? Kuna mgeni hivi. Juzi alikuwa anazingua zingua pale katikati pale.
Oura au?
Oulwa kama nyimbo ya Mario, Oulwa. Unatisha mwanangu, oa wewe. Atoki mtu kaka. Tusipoteze muda, atoki mtu.
Kwa Mkapa?
Atoki mtu.
Maandalizi yamekamilika.
3-0, 3.
Kwa hiyo pengine sasa furaha yako ni kuziona timu nyingine pia za Tanzania zinafanya vizuri.
Cha kwanza mimi si yani Yanga ile game ya Yanga ile, ile goli la kurudisha mimi ndo nilisababisha.
Wewe ndio ulisababisha.
Lile. Wale jamaa wangeshinda tu. Fyoko fyoko zingeanza ila tu. Kwanza hatoki mtu. Wewe elewa hivyo, hatoki mtu.
Mechi ya Yanga wewe pia uliicheza, mmeicheza mechi ya Yanga.
Tuliicheza, tuliichezesha sisi. Sisi ni watani wa jadi na utani tutauendeleza mwaka huu. Yaani tunauendeleza vibaya. Vibaya. Kaka vibaya.
Maruano yamepanda.
Naomba uniache tu. Naomba niache. Kwanza hapa kuna simu inaita.
Simu inasemaje?
Wakulungwa. Makata makatani. Bedwani amepanda hapa.
Ndio. Unasema kuisha habari. Majibu amekuja.
Kwamba
zimebadilika goli.
Goli zimekuwa ngapi?
Zimekuwa 6.
Zimekuwa 6 leo. Maana Mwarabu mnacheza naye mnajua. Ni Mwarabu mnacheza naye Espérance.
Mwarabu kwao akija hapa kwetu sisi mchumba tu.
Eh?
Uarabu kwao akija kwetu sisi mchumba. Huyo Zuchu. Zuchu.
Kwa hiyo
siongei kwa wasiwasi, ukiona unageuka geuka hivi, hamna. Naangalia wabaya wangu wanapita wapi. Maana hapa nipo kwa kuwakinga hapa.
Kwa kuwakinga.
Yani nipo hapa, nipo tayari kwa kila kitu. Nimejiandaa kwa kila idara. Kwa hiyo ndoa hofu, Simba leo tunashinda. Kwa hiyo ndugu yangu wewe kaa vizuri. Mimi sitakukimbia.
Simba leo wasipopata matokeo wakuulize wewe.
Yaani sio niulize. Yaani mimi nakwambia paka nakuja hapa goli zipo.
Paka unakuja hapa.
Yaani 3 zimeongezeka tena 3 zimekuwa ngapi?
Zimekuwa 6. Kwa hiyo namna ambavyo umeangalia timu zote zinaenda robo finali, Simba na Yanga kimataifa, ligi ya mabingwa.
Hapo kwanza toa hapo. Kuna mmoja mtoe.
Kuna mmoja anatoka.
Hapo unamtoa huyu rangi ya njano huyu, mtoe huyu. Hapo weka rangi hii.
Nyekundu. Kuna alama 0 lakini.
Baba, hilo sifuri yai kwetu. Ila kwetu sisi leo tunafuzu. Yaani tunafuzu mazima yani. Siongelee unafiki. Labda sijui kwa nini, hapana. Yaani naongelea kuwa Simba inashinda kindakindaki. Baba.
Basi malizia neno moja na mashabiki wa Simba ambao wamekuwa na pressure kubwa sana.
Neno moja. Naambia hivi mgao ni mgawio, mpira mpipilio, mtoto ndio huyo huyo, mpe mtoto akilia wembo. Mwache umkate. Na umemkata kweli. Basi naomba ndugu zangu wasiwe na shida, mimi ndo ndugu yao. Hivyo tu. Kutoka Sumbawanga nipo hapa nawakilisha na ndugu zangu mnaniona leo nipo live kwenye media kwa mara ya kwanza. Mganga Kauchimbe, mchimbo wa mchimboni, nipo hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, nikija kuwakilisha chama langu. Kwisha habari. Asante baba.